Naitwa William Jahome, niko hapa Tena Ground, Bunge la Mwananchi, Embakasi West, Nairobi County. Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Kama unajua MP wako aliweka yes kwa finance bill, enda kwake ukule breakfast, kula lunch hapo, kula supper, enda ulale kwako.
Tutaenda.
Kesho rauka huko, kula breakfast, lunch, supper. Kenyans, wacha niwaambie kitu kimoja. Tuko na 200 and 290 elected MPs. Tuko na 12 nominated MPs. Alafu tuko na 47 elected women reps. Au wote wanakaa kwa National Assembly. Siku ya finance bill discussion, 40 MPs rejected finance bill. 122 waliweka yes. Total ya wale ambao walivote walikuwa 162. Total elected na total nominated members in National Assembly ni 349. 349 subtract 162 unapata 189. Hao 189 walikuwa wapi?
Hao ni watu
MPs mlikuwa wapi?
Hao walikuwa shayari, walikuwa
That is also part of voting.
Walikuwa wapi?
tam.
Hiyo pia ni kuvote.
Wewe
Eh.
Tutam.
magoons umetumwa na Ruto nyinyi.
Tutam.
Hakuna.
Magoons wacha nyinyi
Eh, sisi ni goons wa
Tutam.
mmetumwa na Ruto.
Ruto.
Sawa, endelea, endelea. Tam ni mbili.
So mi naambia William Samoei Ruto, umelipa MPs waweke yes, umelipa MPs wa boycott, wa boycott voting ya finance bill.
Leta evidence.
So mi naambia wale MPs walivote yes, mjipange.
Nyinyi mbona hamkulipa MPs wa vote no?
Ile dozi yenu ya 2024 haijaisha, bado tunakuja huko kwenu. Kaeni chonjo, Gen Zs wanakuwa ready, tunakuja kwenu na mjipange, mtatupikia. MPs walikuwa elected 2022. Wengine ni wapumbavu sana. Only 40 MPs ndio watakuwa re-elected.
Mlishindwa kumobilize watu wafanye no.
Hao wengine kuja kwa kamera hapa, we ni goon.
Watu ulishindwa kumobilize.
So mimi naomba
Pia we ni goon.
Accept.
we ni goon.
Eh, tulikuwa na mobilize waseme
Pia we ni goon.
We speaker,
yes.
We ni goon wa opposition.
Hata nyinyi mngenunua.
Ah, order, order, order.
speaker, protect me from goons.
Order, order. Ah, order, order, order.
Protect me from goons. So mimi naambia wale MPs waliweka yes, nyinyi ndio mnaregesha Kenya nyuma na hatutakubali. 2027 hao MPs walipiga yes, wanaenda nyumbani na William Samoei Ruto. Na William Ruto, nakwambia before election ujipange, ikupate huko Sugoi.
No.
Sisi wa Kenya ndio tutatangaza rais hapa Kenya, sio ya IEBC chairman. IEBC chairman ni mfano. Tallying center kama itakuwa pale Bomas. Bomas, mimi naishi Kayole huko chini, naweza tembea mpaka huko Bomas kwa miguu, na tutafika hapo na tutahakikisha ya kwamba kura moja hata ikipotea clean, tuko hapo Bomas, kila kitu inastopishwa. Sisi tunatangaza rais wetu, tunampeleka pale Ikulu, inaitwa State House. Watanzania wanaita Ikulu. Sisi tunampeleka pale State House na William Samoei Ruto, weka huko Sugoi na uanze kujipanga, funga virago vyako uende Sugoi. Na Kenya, wacha niwaambie, wengine wanaimba two term na wamechukua 20 years hata kuweka Raila Amolo Odinga kuwa president walishindwa. So this time round, wafuasi wa Raila Amolo Odinga, sisi hakuna mwenye atatuongoza. This time round we will produce president. Asanteni sana.